Hongera sana kwa maandalizi mazuri mliyoyafanya.
Nashukuru.
Ubungo Media inakupa nafasi uweze kuongea mawili matatu kama unayo. Asante, karibu.
Asante. Naitwa Ali Bananga, ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wana Dar es Salaam kwa mahudhurio mazuri sana katika mkutano wetu wa kumkaribisha Balozi na Daktari John Nchimbi, katibu mkuu wa CCM. Kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa, wana Dar es Salaam wametuvalisha nguo viongozi wao, pamoja na mvua, madaraja kuvunjika, maeneo mengi kuwa na maji, lakini walijilazimisha kufika kuonyesha mapenzi makubwa kwa chama chao, mapenzi makubwa kwa katibu mkuu ndugu yetu, katibu mkuu Daktari na Balozi Emmanuel John Alfonso Nchimbi. Hii ni ishara kwamba mapenzi ya wana Dar es Salaam kwa chama chao hayana mfano. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu wakiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuliteua na kulipitisha jina la Balozi Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM. Hii tunapoelekea uchaguzi wa 24 na 25 ni salamu kwao kwamba kwa sababu wameamua kutumia miguu kufikiri badala ya vichwa, wao waendelee kuandamana. Sisi tunafikiri nini ambapo Watanzania wanahitaji kwa ajili ya mustakabali mzima wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nirudie tena, asanteni Dar es Salaam na Mungu awabariki sana.
Na ndugu mwandishi, mimi kwa majina naitwa Hamisi Slimu, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Leo hii tuko hapa kwenye sherehe ama mkutano ambao umetuelekeza kama Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Dar es Salaam katika mapokezi makubwa ya katibu wetu mkuu aliyeteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kamati yake kuu na halmashauri yake kuu kumthibitisha ndugu yetu Dr. Emmanuel John Nchimbi. Kama unavyoona na ulivyoangalia, ni kwa kweli ametuletea maneno ya faraja kubwa sana. Maneno haya kwanza ametuletea kwenye wakati muafaka, kwa sababu sisi kama jumuiya ya wazazi lakini pia na Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi zote kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tuko katika kujipanga kuhakikisha kwamba tunarudisha mitaa yote 574 ya serikali za mitaa ibaki ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nami naendelea kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu lakini kaka yetu kipenzi chetu Abbas Zuberi Mtemvu, pamoja na kamati nzima ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kutusimamia vizuri sisi kama kamati za siasa katika wilaya zetu za Temeke na wilaya nyingine zote tano zilizoko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu mwandishi, mimi ni muumini mzuri ambaye nasimamia jumuiya ya wazazi katika kipande changu cha wilaya ya Temeke. Kama unavyoona kwamba jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ina majukumu makubwa ya kusimamia elimu, lakini malezi na maadili, afya na mazingira. Katika kipande cha elimu tumesimamia vizuri sana kwa mwaka huu uliopita kwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafaulu katika ufaulu mzuri ambao umepandisha hata asilimia ambazo tofauti na ufaulu wa mwaka juzi na miaka iliyopita. Lakini ukija kwenye pande ya malezi, kama tunavyoona tumeshiriki mambo mbalimbali, na hivi juzi tu nilikuwa katika shughuli moja ambayo ilikuwa ni mkutano mkuu wa kupokea utekelezaji wa ilani kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa Goroka pale kata ya Tuangoma. Tumeona ni jinsi gani katika mkutano ule michango mbalimbali ilikuwa ikitolewa kutoka kwa kina mama, vijana, kina baba, lakini pia hata ndugu zetu walemavu. Nilipata wasaa wa kuweza kusikiliza lakini na kuendelea kuwashauri na kuzipokea changamoto ambazo wanazo kama walemavu, na hususan kwenye masuala yale ya 2% ya mapato ya ndani ya halmashauri katika kutoaji wa mikopo ya 10%. Sasa kama tulivyoona, nami nimeweza kuyachukua changamoto zile kama mzazi lakini pia kama mlezi na kwenda kuhakikisha kwamba sasa tatizo lile linaweza kutatulika na walemavu wanapata fursa kuweza kupata mikopo na kuweza kufanya shughuli za kiuchumi katika taifa hili. Ikumbuke kwamba walemavu ile ni kitu ambacho ni shani ya tu ya Mwenyezi Mungu na ni maumbo na umbile tu lililoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini bado sisi kama viongozi tunatakiwa tuendelee kuwapa faraja, lakini pia kama viongozi tunatakiwa tuendelee kuwasimamia na kuhakikisha kwamba wanapata maslahi yao mapana tena kwa wakati stahiki kabisa. Ndugu zangu, nafanya haya kwa kuwa mimi nimejifunza mengi ya kiuongozi kupitia viongozi wetu ambao wamepita na wengine ni viongozi wakubwa kwenye taifa hili na nchi hii, wakiwemo Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia hata na hayati John Pombe Magufuli. Tuliona ni jinsi gani alivyokuwa akijishusha hasa chini kwa wananchi ambao ni wanyonge na kwenda kuwatumikia na kwenda kusikiliza changamoto zao na hatimaye kuziwasilisha ndani ya vikao husika ili ziweze kupatiwa utatuzi, lakini pia kutatuliwa changamoto zinazowahusu na kuwakabili wananchi wanyonge, hasa hawa walio katika hali ya chini.
Majina naitwa ndugu Daniel George Sai, katibu wa CCM wilaya Temeke, Dar es Salaam. Siku ya leo kama ambavyo tumekuwa wote kwenye tukio hapa Mnazi Mmoja, ni mapokezi makubwa ya kishindo kabisa ya Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM, ambaye hivi karibuni Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu, amemwamini na kumpendekeza kwenye vikao vikubwa vya chama na hatimaye vikao vimemteua kuwa mtendaji mkuu wa chama chetu. Kwa sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia sisi wengine kama viongozi na watendaji wa chama hiki, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jicho lake kumuona Daktari Emmanuel Nchimbi kumpa nafasi ya kuwa mtendaji mkuu wa chama. Tunaamini kwa uzoefu alionao, amekuwa umoja wa vijana, amepita nafasi mbalimbali ubunge, amekwenda mpaka ubalozini. Huyu ni kiongozi kwa wakati sahihi kwa chama chetu cha Mapinduzi.
Naitwa Alhaji Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala. Leo hii tumekuja hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kumpokea katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi. Kama wote mnavyojua, tarehe hizi ni vikao vya kamati za bunge zipo Dodoma, lakini sisi kwa umuhimu wa jambo hili tumekuja leo hapa kumsikiliza katibu wetu mkuu na kumpokea. Kiukweli katibu wetu huyu mkuu ni katibu ambaye ametokana na Umoja wa Vijana, na ukisoma kanuni ya Umoja wa Vijana inasema Umoja wa Vijana ni tanuri na chemichemi ya kuoka viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ujio wake wa kuwa katibu mkuu, maana yake tunaamini ameokwa na sasa yuko tayari kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ukatibu mkuu. Lakini uzuri mwingine, Dr. Nchimbi amekuwa mbunge. Kitendo cha kuwa mbunge, anajua namna sasa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, nini mbunge anatakiwa awe na nini mbunge anatakiwa awe na mahusiano na Chama cha Mapinduzi. Ni imani yetu wabunge kwamba Dr. Nchimbi sasa atakuja kuonyesha njia ya wabunge nini tufanye kuhakikisha chama chetu kinaendelea kuwa madarakani. Niwashukuruni sana, asalamu alaikum, asanteni sana.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nikiwa kama mbunge wa Temeke, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kumleta ndugu yetu Nchimbi na kufika katika hadhara hii ya kumpokea. Hivyo basi sifa na utukufu uende kwake Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu kwa jinsi alivyoangalia vijana wake na hata akaona kwamba Nchimbi anatufaa kuendeleza gurudumu hili la kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hivyo basi nimpongeze sana Nchimbi kwa kazi hii aliyopewa. Ninaamini ataifanyia kazi vizuri na ushindi utakuwa wa lazima. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya kama mwanamke. Mimi nimemsikiliza sana katika kazi zake anazozifanya, lakini nimeikumbuka sana zile 4R. 4R ile sisi kama wanawake tukiitumia tutamuelewa sana rais wetu, kwa sababu anataka amsaidie mwanamke, na ukimsaidia mwanamke hakika unasaidia familia. Ukimsaidia mwanamke umeisaidia nchi. Hivyo basi niseme sisi kama kina mama tumshukuru sana rais wetu, ametuletea hizi 4R na 4R. Mimi kama mbunge wa jimbo la Temeke ambaye pia ni mwanamke nitaifanyia kazi na tutatenda kazi nzuri sana katika jimbo letu la Temeke.